Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sijawaumba majini na wanadamu isipokuwa wao waniabudu mimi. Kwa hiyo katika aya hii tunabainishiwa ya kwamba Allah tabaraka wa taala hajatuumba sisi isipokuwa kwa lengo moja tu, nalo ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake bila ya kumshirikisha na kitu chochote. Hili ndilo lengo kuu la mwanadamu kuumbwa na kuletwa katika dunia hii. Sasa kama inavyofahamika ya kwamba mwanadamu hawezi akaishi katika haya maisha ya dunia bila ya kufanya kazi, bila ya kufanya harakati ambazo zitamsaidia yeye kuishi vizuri katika haya maisha ya dunia na kutekeleza ibada ipasavyo. Lazima afanye harakati, lakini atakiwa achukue tahadhari na ajichunge harakati hizi zisije zikamsahaulisha lengo la yeye kuumbwa na kuletwa katika dunia hii. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim, hawa walifanya kazi na walifanya harakati mbalimbali, lakini harakati hizi hazikuwasahaulisha lengo la wao kuletwa na kuumbwa hapa duniani. Kwa hiyo atakiwa tukumbuke malengo ya sisi kuletwa hapa duniani ili tukafaulu katika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo hakutunufaisha mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah tabaraka wa taala na moyo uliosalimika. As'alullaha bimannihi wa karamihi an yaj'alani wa iyyakum mimman yastami'u alqawla fayattabi'u ahsana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.